Waheshimiwa Bunge, tarehe 14 Februari 2024 nilipokea barua kutoka kanisa la Efatha ikiwasilisha utetezi wake kuhusu mchango aliyoutoa Mheshimiwa Deus Clement Sangu dhidi ya Efatha. Mchango huo ulihusu mgogoro wa ardhi kati ya wawekezaji kwenye shamba la Malonje na vijiji vinavyolizunguka shamba hilo kikiwemo kijiji cha Sikaunga katika jimbo la Kwela. Kwa kuzingatia maombi ya kanisa la Efatha kukutana na kamati ya bunge inayohusika, nililipeleka swala hilo kwenye kamati ya kudumu ya bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii ili lifanyiwe kazi. Waheshimiwa wabunge, kamati ya kudumu ya bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii ilikutana na viongozi wa kanisa la Efatha, mbunge na wawakilishi wa kijiji cha Sikaunga tarehe 9 Mei 2000 na kijiji cha Sikaunga. Tarehe 9 Mei 2024, kamati hiyo iliwasilisha kwangu taarifa kuhusu matokeo ya kikao hicho. Katika taarifa hiyo, kamati ilibainisha yafuatayo. A, mgogoro wa shamba la Malonje ni wa muda mrefu na kwamba umekuwa ukizungumzwa bungeni na wabunge mbalimbali kwa nyakati tofauti kabla ya Mheshimiwa Deus Clement Sangu hajaingia humu ndani. B, licha ya kuwepo kwa kumbukumbu za mawasiliano kati ya waziri wa ardhi na wawekezaji wa shamba hilo zinazoonyesha mgogoro umekwisha, kiuhalisia mgogoro huo bado upo na umedumu kwa miaka 13 ukiwa na madhara makubwa kwa pande zinazohusika. C, hatua zilizochukuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi katika kutatua mgogoro huo tarehe 17 na tarehe 23 Novemba 2023 haziendani na kumbukumbu zilizopo bungeni kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2015 zilizohusu majibu ya serikali kwa maswali ya wabunge wakiwemo Mheshimiwa Ignas Alois Malocha na Mheshimiwa Halfan Hilal Aeshi. Na D, wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje hawaridhiki na namna wizara inavyoshughulikia mgogoro huo. Waheshimiwa wabunge, baada ya kupitia barua ya kanisa la Efatha, taarifa ya kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii pamoja na taarifa rasmi za bunge Hansard, nimeamua kuunda kamati maalum chini ya kanuni ya 144 ya kanuni za kudumu za bunge. Kamati hiyo itaongozwa na hadidu za rejea zifuatazo. A, kubaini eneo la shamba la Malonje lilipoanzia. B, kubaini mipaka halisi ya shamba la Malonje na vijiji vinavyolizunguka. C, kubaini iwapo taratibu za uongezaji wa eneo zilifuatwa katika ongezeko la ukubwa wa shamba la Malonje. D, kubaini iwapo kuna dalili za vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vinavyodaiwa kufanywa na walinzi wa shamba la Malonje na iwapo vitendo hivyo vinatokana na miongozo ya wamiliki wa shamba hilo. Na E, kubaini jambo lingine lolote linalohusiana na mgogoro huo. Waheshimiwa wabunge, kwa kuzingatia hadidu za rejea hapo juu, na wateua wabunge wafuatao kuunda kamati hiyo. Wajumbe hao ni Mheshimiwa Dr. Hamis Andrea Kigwangalla, Mheshimiwa Lucy Thomas Mayenga, Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya, Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, Mheshimiwa Festo Richard Sanga, Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, Mheshimiwa Eric James Shigongo, Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, Mheshimiwa Tauhida Galos Kasian, Mheshimiwa Profesa Shukrani Elisha Manya. Waheshimiwa wabunge, kamati hii itaongozwa na Mheshimiwa Profesa Manya na itafanya kazi kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 28 Julai mwaka 2024. Aidha, kamati maalum itapaswa kukabidhi taarifa kwangu kabla ya tarehe 2 Agosti 2024.